Majumba mabovu. Leo hii ukimuuliza mwanamke, we na mpenzi wako mlikutana wapi? Mwingine kwenye treni, mwingine tulikutana airport Kia, tulikutana Kia, mwingine tulikutana kwenye gari Hiace. Mnasahau kwamba mnaficha ukweli, wengine mlikutana kwenye majumba mabovu, majumba ambayo hajamaliziwa. Jamani, mnaojenga nyumba, mbona haya? Malizieni manyumba yenu, malizieni majumba yenu. Haya majumba yatapata tabu Christmas na mwaka mpya. Watu watavunja yai humu kwenye haya majumba. Haya majumba bwana yanaokoaga hela za guest na hela za lodge. Watu wanakutana. Tukutane wapi? Kwenye nyumba bovu. Jamani, ukija mpaka uje kuhamia nyumba yako, ndugu yangu, ukuta ungekuwa unaongea huu, hata mganga ukimleta kuja kutambikia nyumba yako, mganga mwenyewe anakwambia, mwenzangu, hii nyumba mbona inanukia mapenzi? Nyumba nzima inanukia mapenzi. Yaani mpaka mganga akija kufanya chekele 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 chekele, anashindwa kupiga nyanga. Ukuta unanukia mapenzi bibi, udongo unanukia mapenzi. Sasa mpaka uje umalize wewe ufanye chupingi, uingie humo ndani, jumba lote lilishakolea mahaba. Ndio maana unashangaa ukiingia kwenye nyumba unakuta baba mlipokuwa mmepanga kule, mme wako alikuwa abadiliki, alikuwa achepuki. Lakini shutu mkihamia kwenye nyumba yenu, unashangaa mwanaume amekuwa malaya, mwanaume amekuwa malaya, haeleweki. Kumbe yale mahaba yalikuwa yanafanyika kwenye ile jumba lenu ambalo halijamaliziwa yamebaki kule mauzauza. Wengine wametoa mimba kwenye hilo jumba lenu. Unashangaa ukiingia mke wako mimba ikiingia tu, mume wangu mimi sijajipanga kuzaa, natoa. Sitaki kuzaa, tumbo langu linakuwa kubwa, maziwa yananing'inia kama kitenesi. Unashangaa mwanaume unapigana na mke wako, mbona mke wangu unatoa mimba kati tupo kwenye ndoa? Jumba bovu. Nyumba yako hiyo kabla hujahamia wenzako walikuwa wanatoa mimba humo humo, mapenzi humo humo. Nyumba zenu malizieni Krismasi mwaka mpya 2020 watu 2021 malizieni nyumba zenu. Mimi naitwa Kijumbe cha Wambea, Arnold Mosha. Upo nyonyo.